Naam, mtazamaji, mambo yanazidi kutokota ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, na ambapo sasa naibu rais Rigathi Gachagua amejipata kona mbaya, ambapo siku ya kesho wale ambao ni viongozi wa chama cha UDA wataweza kufanya mkutano na Rais William Ruto kuweza kujadili mienendo na tabia ya naibu rais Rigathi Gachagua. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa wabunge wa UDA wamepanga njama ya kuweza kumsaliti yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kwake Rais William Ruto, ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa wabunge wataweza kutoboa siri zote ambazo Gachagua amekuwa akifanya wakati ambapo Rais William Ruto amekuwa nje ya taifa. Aidha, kulingana na wabunge hao wanadai kwamba Gachagua amekosa heshima dhidi ya yule ambaye ni Rais William Ruto, na kwa hivyo sasa Ruto anafaa kuweza kuchukua hatua kali za kuweza kumdhibiti naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo mgogoro umekuwa ukishuhudiwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, ikisemekana kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hajaweza kuelewana na baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua ambao huenda siku ya kesho wakaweza kujitokeza kuweza kumtetea naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo taarifa zinaeleza kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akinyimwa pesa za matumizi ya ofisi yake, na ambapo sasa pia wabunge ama viongozi ambao wanamtetea naibu rais wataweza kujitokeza na kuweza kuwasilisha malalamishi yao. Ikumbuke kwamba hapo siku ya kesho Rais William Ruto ataweza kufanya mkutano na viongozi wa chama cha UDA wakiwemo wabunge na viongozi wengine, ajenda kuu ikiwa ni kuweza kujadili kuhusiana na mienendo ya naibu rais Rigathi Gachagua na pia kujadili suala la mswada wa fedha wa mwaka 2024, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuweza kutumia fursa hiyo kuweza kuwashawishi wabunge kuweza kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini unafikiria Gachagua ataweza kubanduliwa ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?